La Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa Baba Paroko na mkurugenzi wetu wa utume wa lei jimbo letu jipya la Bagamoyo, viongozi wapendwa sana, nanyi ndugu zangu katika Kristu, ninamshukuru sana Mungu kwa kuniwezesha kuwa miongoni mwenu. Baba Paroko aliniomba wiki kama tatu zilizopita nishiriki nanyi katika shughuli hii nzuri sana na siku muhimu kwetu. Ilitakiwa leo labda nikwambie baba, niwe parokiani kwako kule kijijini Sumve leo, lakini ningekuwa parokia Kigango au tuseme kigango cha Koromije, lakini sasa hivi ni parokia teule. Lakini kwa sababu nina historia na kanisa hili, wengi wenu mnafahamu tulianza hata msingi pamoja, si ndio? Tukawa tunakamatana. Lakini mtaniwia radhi kwa sababu moja ya vitu ambavyo sisi tumeshambuliwa kama kanisa ni kuthamini siku ya Bwana, kuachilia yote kwa ajili ya Bwana. Amri ya tatu ya Mungu inasema nini? Shika kitakatifu siku ya Mungu. Na siku ya Dominika sio siku ya kazi, sio siku ya kuhangaika na vitu vingine. Niliwaambia misa ya kwanza kwamba hata kama ni duka, una duka lako, basi duka linaloruhusiwa leo kuwa wazi ni duka moja tu, duka la dawa. Duka la dawa. Kwa hiyo kama ndugu yangu wale wanaotoka mikoa fulani mnaofungua maduka siku ya Dominika, mnatenda dhambi. Ni maneno magumu kidogo haya. Mnatenda dhambi. Mungu anawaambia wana wa Israeli, mtaokota siku sita ile mana, si ndio baba? Siku sita, ya saba msiokote. Lakini kulikuwa na wabishi kama kina Misango, wakaokota, wakahifadhi pamoja na vile ambavyo vilikuwa vimeokotwa kwa siku sita. Walipoenda kufungua ile hazina yao, walikuta vyote vimeoza. Kwa yule anayeuza fanya biashara siku ya Bwana, anaozesha baraka zote za siku sita. Mwambie jirani yako, unaelewa hayo? Wanaotakiwa kufanya kazi siku ya Dominika ni wale tu wenye wajibu, askari, madaktari wanaohusika na uhai wa mwanadamu, ama kwa sababu zisizozuirika unahitajika kwenda kazini kwa sababu zisizozuirika. Vinginevyo ni siku ya sherehe, ni siku ya kukaa na Kristu. Wapendwa, baba yangu mpendwa, Baba Francis, nimesimama katika parokia hii ya Mivumoni ambayo naomba nikiri wazi kwamba ni mmoja ya parokia ninazozitoleaga mfano wa imani ninapofanya semina katika parokia mbalimbali na majimbo mengine. Ninawaambia nendeni Mivumoni mkajifunze, mkaangalie aina ya watu waliopo. Siwasifii, lakini ngoja niwaambie kitu ambacho na mimi nimejifunza kwenu ni kwamba baba, katika mambo ya kanisa, parokia Mivumoni huwezi kumjua nani ni lofa na nani ana fedha nyingi, wote wanafanana. Huwezi kujua nani ni waziri, nani ni mbunge, nani ni mlinzi. Na mmeona mifano walioionyesha hapa ya kuthamini hata walinzi. Mimi sijawahi kuona parokia yoyote iliyothamini. Naomba niwe mkweli, leo ndo mara yangu ya kwanza. Maana yake tunathamini karama mbalimbali walizo nazo watu. Tunapokuja leo na kwa namna ya kipekee, somo na mahubiri yetu ya leo yananisaidia mimi kuambia yafuatayo. Ninatoa tu tafakari ili mnapoyafurahia mema haya ambayo Mungu amewabariki, Fikirini changamoto zinazofuata ambazo zinalikabili leo kanisa, zinalikabili taifa letu na zinalikabili dunia yetu. Katika kanisa, hebu tujiulize leo, baba amesema vizuri, tuna changamoto nyingi sana katika mafanikio haya tulionayo leo. Fikirini changamoto zinazotukabili leo. Ya kwanza, nitataja chache. Katika parokia nyingi na katika majimbo yetu tuna shirika la Utoto Mtakatifu. Wengi waliojaa ni kina nani? Kati ya watoto wa kike na wa kiume. Angalieni hata katika vyama vya kitume, naomba mnisamehe kidogo, hata katika kwaya wengi ni kina nani? Baba mpendwa, misa ya kwanza nimewapa mfano mmoja ambao ni mgumu kidogo. Nimesema nafanya semina sehemu mbalimbali mpaka hata vyuo, na hata baada ya Dominika hii nitakuwa katika ziara ya majimbo ya Mwanza, Bunda na Musoma. Pengine Mungu akinipa uzima narudi hapa. Nilizoea kusema Dar es Salaam. Narudi Dar es Salaam jimboni kwangu mwaka kesho, mwezi wa kwanza katikati. Lakini changamoto ambayo tunawauliza watoto wetu wale ambao wanataka kuingia katika sakramenti ya ndoa, nadhani wengine mlinisikia. Baba paroko, unauliza watoto wa kike na watoto wa kiume, wangapi mnataka kuoa wanawake wanaofanana kitabia na mama zenu au kuolewa na wanaume wanaofanana kitabia na baba zenu? Zaidi ya 80% ya majibu yote wanasema hapana. Hapana. Kwa nini? Wameona nini mpaka wakatae? Zamani tulitegemea kwamba hawa sisi wazazi, kama ulivyofundisha sisi, labda ndoa yangu ndio ingekuwa role model ya mimi ninavyomtendea mke wangu, ingekuwa kivutio cha mtoto wangu wa kike kusema kwamba hakika na mimi nikiolewa niwe na mume kama baba anavyomtendea nani? Mama. Yawezekana katika wale waliopiga kura waliosema nisiwe na mume kama baba, pengine na binti yangu yumo. Lakini kina mama wametoa picha gani? Kwa nini watoto wa kike wanakataa? Leo hii sakramenti ya ndoa, baba yangu mpendwa, ninyi ni mashahidi. Naomba nisitaje hii familia iliyoko hapa. Yuko hapa miongoni mwetu, na bahati nzuri ni kiongozi na simsemi. Yeye amepata mke kutoka kwa kiwawa mwenzake. Mke wake alikuwa ni kiwawa na yeye alikuwa ni kiwawa. Mama zao walikuwa ni viongozi wa WAWATA katika parokia ile. Kwa jinsi mama zao walivyopendana, watoto na wenyewe wakasema, kwa nini tuhangaike? Nadhani wewe unafaa. Ninaambiwa aliyekuwa mume wa kwanza kusema kwamba wewe unafaa kuwa mume wangu ni yule mama. Leo hii baba paroko, tuna viwawa, ndoa zinazofungwa hapa za viwawa kwa viwawa, mwaka huu ni ngapi? Ni ngapi? Matokeo yake ninyi wazazi mmepeleka mabinti zenu kuolewa na watu wengine, na baadhi yenu yawezekana wameolewa na watu wasio Wakatoliki. Tuna kwaya hapa ziko zaidi ya mbili, si ndio? Mwaka huu wanakwaya wangapi kwa wanakwaya wamefunga ndoa? Wameishia kuwaimbia wenzao. Ukiwauliza kwa nini huolewi, sijapata. Kwa nini huowi, sijapata. Na wote ni wako pale pale tu, na ni chama cha kitume. Ungetegemea kwaya za wanakwaya ndo zingekuwa zinaongoza, kwa sababu hata wenyewe wanapokwazana hawasemezani kwa maneno mabaya, wala mwanamke aliyeolewa na mwanakwaya hata mume wake akimuudhi hawezi kumwandikia kumvalia kanga imeandikwa ukiona manyoya imeliwa. Badala yake wanakwaya kwa wanakwaya wanapokosana Wanaongoza kwa kuonyana kwa tenzi na nyimbo. Mama wa mwanakwaya ukimuudhi hakwambii kitu, anakuvizia baba unaporudi, unapopaki gari lako, unapoingia tu anakuwekea muziki wa nyimbo. Sikiliza wimbo. Kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi, tukalia tulipoikumbuka kumbuka Sayuni. Kwa sababu mume wake ni mwanakwaya, anagundua ni Kwaresima? Hapana. Ni Majilio? Hapana. Ili dongo ni langu, nimemuudhi nani? Mke wangu. Na kwa sababu by nature kina baba hatuna tabia ya kuomba msamaha hadharani, naye anakuambia bwana, wimbo gani huu bwana, hebu tutolee. Mke anamwambia basi weka wimbo gani, naye anaweka CD yake. Unajua inaimbaje? Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Na amemuomba msamaha mke wake kwa njia nini? Kwa njia ya nyimbo. Leo sisi tuko wapi? Watoto wetu wako wapi? Hawa niliowauliza kwenye vyuo, 48% ya watoto wa kike wana mahusiano na vijana ambao sio Wakatoliki na wako tayari kubadilisha imani yao. Tuko hapa wana Mivumoni kwa mafanikio haya, lakini pia tukabiliana na hizo changamoto. Tutafute namna gani ya kuondoka katika hizo changamoto. Vipi leo ndoa zetu zimekamatwa na nini? Ili kanisa la nyumbani ambalo baba umefundisha litakuwa ni kanisa gani ambalo lenyewe linatawaliwa kwanza na kazi? Leo mama anaishi Geza Ulole, mume wake yuko Buzebazeba Kigoma, na wanaita hii ni sakramenti ya ndoa. Kuko wapi kule ambako neno la Mungu linasema mwanaume atawaacha? Kuko wapi kuambatana kwa hawa wanandoa? Kuko wapi kuwa mwili mmoja ikiwa wanaonana kwa njia ya posta? Wako wapi watoto wanaolelewa ikiwa baba yuko huku na mama yuko kule? Kanisa la nyumbani liko wapi? Wazazi wangu, baba zangu na mama zangu mliko hapa, hawaoni kitu chochote katika familia. Wiki zilizopita, ukiacha ile juzi, nilialikwa kuwa mmoja wa watoa mada katika hija ya Kawekamo, lakini nilisali Dominika moja, parokia moja, sitaki kuisema. Misa ya kwanza na ya pili ni ya watu wazima, lakini misa ya tatu na ya nne ni ya watoto. Maana yake kwamba misa ile ya tatu inajaa watoto na misa ya nne inajaa watoto, lakini 72% wanalelewa na mzazi mmoja. Nikawauliza wale watoto, je, kati ya mama na baba mnampenda yupi? Unadhani walijibuje? Walisema baba, walisema mama. Nikawauliza, mnasali na nani kati ya baba na mama? Wakasema na mama. Baba mnamuona lini? Kila siku mnamuona? Hapana. Mnamuona lini? Jumapili. Anaenda kanisani? Hapana, anakuwa amelala. Hawa ni watoto hawa. Je, sisi Mivumoni hatuna mababa wa namna hiyo ambao wenyewe hata siku ya Dominika wanalala? Tumsifu Yesu Kristo. Nikawauliza swali jingine sio zuri sana. Nikawauliza, Mungu akitaka kuchukua mmojawapo kati ya baba na mama, uko tayari umwambie Mungu nibakizie nani? Unadhani waliomba wabakiziwe na nani? Na mama. Baba? Fikiri kama hawa watoto wako wanaona afadhali wabaki na mama. Hebu niambie, kina baba wanatutizamaje au watoto wetu tunapoaga kwenda kazini na kurudi? Yawezekana wanaona marehemu huyo kaenda kazini na marehemu huyo karudi kutoka kazini. Haya yote baba mkurugenzi, ni kwa sababu ya mafundisho ambayo watoto hao wanayapata vibaya. Kwa sababu kina mama wengi, sio bahati nzuri hapa wapo, kina mama wengi Wanawafundisha watoto wao kuona kwamba baba ni katili. Yaani mtoto amefanya kosa, badala ya mama kumwadhibu unasema subiri babako akija nitamwambia akuchape. Kwa anapata picha ya baba aliye katili, baba anayechapa tu, baba asiyeonya. Kwa nini usimchape wewe? Na hata baba anapowapa adhabu ya kutokula, mama mnawafichia ugali usiku, mnawapelekea chumbani. Kwa anamwona mama ni wabora zaidi kuliko nani? Na somo la leo linafundisha moja, tuwakanye, tuwakaripie. Kwa kazi ya kukaripia sio ya baba tu, pamoja na nani? Na mama. Mivumoni na wasii wapendwa, tunapomshukuru Mungu katika hili, tuone tunawezaje. Na wakati mwingine tuwaambie baba yenu anateseka, hata kama mama una pesa ya kutosha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu sikiliza, tulipofunga ndoa, moja ya maswali ambayo tunaulizwa wanandoa, wanasema, je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na nani? Na kuwafundisha amri ya Kristo na kanisa lake. Maana yake sisi ndio walimu wa kwanza wa imani na malezi. Sasa kama baba mwenyekiti wa WAWATA amesema hapa na UWAKA, kama wazazi hawajitokezi kusali kwenye jumuiya, hawajitokezi kusali parokiani, watoto wanasali wapi? Nendeni pale nje mtaona watoto wanavyocheza. Kwa nini waje wacheze kanisani siku ya Dominika? Kwa nini? Nilienda parokia moja wakati wa misa, mtoto mmoja binti amevaa vizuri sana na nguo nzuri sana, lakini amevaa kigauni ambako kiko juu ya miguu, japokuwa kamevalishwa socks. Sijui kama mnanielewa. Kamevalishwa socks vizuri kabisa, lakini kinguo kiko juu. Angalieni watoto wa ndugu zetu wengine, kitoto kidogo kinavalishwa nini? Maana yake kinafundishwa kwamba binti anatakiwa akae namna gani. Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto wa kike hata kama mama, mimi huwa nashangaa nikimwona mama anainama hivi. Mama yoyote aliyefundishwa anainama hivi, maana yake nguo inashuka wapi? Hawezi hata kama ni ndefu inainama, na maana yake nini? Shindwa wewe, unatupa vishawishi tu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wapendwa, nakaribia kumaliza, bado masaa mawili. Sasa wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Baba Francis, umefundisha vizuri na mimi umenisaidia. Mimi nachukua haya. Hebu wote mimi na nyinyi tutafakari. Waingereza wana methali inasema, omwana kulilira omuongu muabo bagulile. Maana yake Wakerewe hawa, maana yake wanasema mtoto analilia boga kwa sababu wamelila nyumbani, si ndio? Njaa ikiuma anaomba nini? Boga, kile chakula kilichobaki. Hivyo hivyo wengine wanasema imbusie buneno eibula, maana yake wale mbuzi wenye vialama hapa wanazaana. Hivyo hivyo tunapoona changamoto za imani ambavyo Injili Yesu anauliza, je, mwana wa mtu atakapokuja atakuta imani? Imani inaanzia nyumbani. Imani inaanzia wapi? Baba amesema vizuri kusali, na maaskofu amekazania zaidi kusali. Misa ya kwanza Baba Nziku amekazania kusali, na baba hapa amefundisha kwa nguvu sana zaidi, alisali 1 na dakika 12, nilikuwa na hesabu. Amekazania kusali, lakini baraza la maaskofu limeongeza sasa kitu kingine. Mkisoma ujumbe, jumbe zote za Kwaresima zilizotolewa mwaka 2023, 2016, 2018 na ya mwaka huu, wanasema maneno haya. Sasa kanisa lazima lirudi katika msingi.
Katika neno tunafanya mazuri sana, mambo mazuri sana, hata michango tunachangia vizuri sana. Na kwa kweli Mivumoni, mna mbingu yenu. Mungu awabariki sana kwa michango. Lakini angalieni, je, hii michango inatoka moyoni? Inaambatana na mioyo? Ni michango ambayo inagusa moyo wa Kristu? Ni majitoleo ambayo yanamgusa pindo la Kristu? Kama yule mwanamke aliyekuwa ametokwa na damu miaka 10 na ngapi? Anasema mimi nikigusa pindo nitafanya nini? Nitapona. Je, sadaka zetu zinagusa moyo wa Kristu? Maana yake zinaambatana na moyo wa Kristu. Sasa maaskofu wanasema lazima sasa yawe yafuatayo. Na baba amenialika kwa mara nyingine. Anajua kitabu hiki ambacho sasa japo kimeandikwa na mlei, lakini baraza la maaskofu kupitia kwa mwenyekiti wao wa idara ya liturujia, askofu wa jimbo la Bunda, aliruhusu sasa kitumike kama mwongozo utakaotusaidia kuadhimisha ibada ya neno ya kila leo jioni pamoja na sala nyingine. Lakini wanatuambia tufanye yafuatayo. Nilifundisha siku ile, tuwe na chumba. Baba hapa kama ufahamu, kuna familia nyingine wana jimu katika nyumba zao na wana kaunta za vinywaji kwenye nyumba zao. Nafahamu familia hizi, wala hata sizitaji. Isidori usikasirike, wala sizitaji. Nimeshataja. Zina kaunta, lakini tunahitaji sasa tuwe na chumba cha nini? Cha sala kikanisa. Ama sivyo, pale sebuleni kwako tengeneza altare kama hii, muwe na muda sahihi wa kusali, muda sahihi ambapo mnasali. Kama kwa mfano mwezi huu mnaweza mkaanza na rozari, alafu mnaadhimisha ibada ya neno kwa mujibu wa maelekezo ya kitabu hiki. Kimeelekeza vizuri liturujia yote ya ibada. Kwa nini watakatifu wa Mungu? Kwa sababu sisi Wakatoliki wengi tunadanganyika kwa sababu ya kutojua neno. Neno la Mungu, baba amesema safi. Naomba baba usichoke nikisema hivi. Neno la Mungu ni mwanga, ni taa. Zaburi ya 119 aya 105. Neno la Mungu ni taa ya nini? Na mwanga. Mwanga katika maisha inatuangaza, inatufanya kuwa nuru. Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 13 anasema ninyi ni nuru, ninyi ni chumvi. Sasa neno la Mungu linatupa mwanga, linatusaidia kupambanua kwa hekima yapi tuna ya Mungu, yapi ya shetani tuyaweze. Lakini neno la Mungu pia, nisikilizeni. Musa alimwagiza Yoshua mwana wa Nuni, anasema maneno haya: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Neno la Mungu linatustawisha wapendwa. Neno la Mungu linatubariki. Wakatoliki wengine baba, sikufichi, unaweza ukasali novena, ukasali sijui litania, ukasali rozari, lakini ukasali na usifanikiwe. Na ndio maana wengine tunaposhindwa kufanikiwa tunaenda wapi? Kukanyaga mafuta. Na wengine tunakula makeki eti ya upako. Yaani mtu alianzisha biashara yake ya keki, ameona haiendi, akasema ngoja niweke sasa upako. Na Wakatoliki wengine, kuna mmoja alienda kwenye kanisa moja la kula keki, akasahau akaenda na kitenge cha uwaka kula keki. Sitaki kumtaja. Lakini tunashindwa kupewa yale tunayohitaji kwa sababu hatuna connection na nani? Na yule tunayemuomba. Sikiliza Injili ya Yohana, mkisoma sura ya 15 aya 7, Kristo anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Sasa huwezi kupewa kitu na mtu ambaye huna mahusiano naye, hakujui. Kwa hiyo neno la Mungu ni nguvu, neno la Mungu ni roho.
Anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo neno la Mungu linatupa nini? Uzima, linatuumba upya. Tumsifu Yesu Kristo. Muda wangu ni kidogo sana, naomba nimalizie yafuatayo. Naomba nimalizie yafuatayo. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu ni nguvu ya imani. Maana anasema Warumi 10, anasema Warumi 10:17 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristu. Hasa neno la Mungu likisomwa vizuri nyumbani. Baba paroko, sikufichi, sisi tunasali saa 3. Kwa hiyo saa 2:30 kengele ya kwanza tuna katekista wa zamu, anashika zamu kila wiki. Kwa leo nikiwa mimi, wiki ijayo waifu, wiki ijayo fulani hivyo. Kwa hiyo saa 2:30 kengele ya kwanza. Bahati mbaya sijatengeneza chumba pale sebuleni. Ukifika tu kwangu, kwa wale ambao hamjui kama nina nyumba, ukifika pale kwangu sijapanga, kuna altari ya kwanza hii. Ukiingia tu utaona kuna msalaba, kuna mishumaa miwili, kuna sanamu ya Mama Bikira Maria na sanamu ya Rita wa Kashia kama msimamizi wa familia yangu. Unampataje? Utaratibu wa kumpata huko hapa. Tunasaidiana kuandaa meza ya chakula haraka, kwa sababu Mkatoliki aliyekomaa kiimani anaanza ibada ya neno, ndipo anakuja nini? Meza ya chakula. Haanzi kula kwanza. Mkasome Injili ya Mathayo sura 14 bwana, msiniangalie. Aya 14 na kuendelea. Yesu anaanza na mambo ya roho, kisha anawapa nini? Anawapa msosi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Saa 3 kasorobo kengele ya pili tunaenda kujiandaa. Tunaoga. Unavaa vizuri kwa sababu unaenda kukutana na neno na Kristo mwenyewe. Angalia wangapi tunakuja kanisani hapa. Kuna wengine bila hata aibu wanakuja kanisani na t-shirt zimeandikwa ukimwi unaua, ambaye hawezi kuvaa wapi kazini kwake. Tunaanza saa 3 kamili tunaanza maandamano ya kuelekea kwenye kikanisa chetu. Katekista kwa mujibu wa kitabu hiki, ndio maana tunasema walau muwe na vitabu viwili au vitatu. Anatukaribisha, tunaanza kutafakari tulivyoishi kwa siku nzima, na kisha tunaomba toba. Tunasikiliza neno. Baada ya neno ni tafakari binafsi kwamba neno hili limenigusa. Usitoe homilia, limenigusa namna hii. Sema, yawezekana kwamba ulipata magumu, na Kristo anaongea anakuambia usiogope, usiogope. Na wewe sio unasema namshukuru Mungu ameniambia leo kazini kwangu kulikuwa na hii, kwa kweli bosi ameniambia nisifanye, tafukuzwa, na ameniambia nifanye hivi na ni kinyume. Sasa mimi na hofu watoto wangu, mimi na hofu kwamba nikifukuzwa nyewe mtaishi nini? Lakini neno linakuja leo nakwambia usiogope. Sasa unaeleza jinsi gani neno limefanya nini? Limekupa nguvu. Hivyo hivyo mnapomaliza mnafanya maombi. Na baba hukuwepo, mimi leo ngoja niseme, mimi na vilema viwili, kimoja sikisemi, lakini cha pili na kilema cha hasira ambacho Mungu amenisaidia kwa njia ya ibada ya nyumbani kimepungua. Siku moja wakati tunasali baba, mimi nina watoto 8. Kati ya watoto 12 naotamani kuwa nao ili kutimiza andiko linalosema zaeni muongezeke. Na nina wajukuu 8, wa 9 anakaribia. Kwa hiyo unaweza kaniita mzee 8 8. Sasa kale ka 8 wakati tunahesabu kanaitwa Rita, na kako darasa la 4 mwaka huu. Karita kale ambako kura iliangukia tukachukua jina lake, ndo msimamizi wa nyumbani. Sasa kakwa kanasali, tunaanza watoto ombeni. Sasa sikiliza Karita kalivyoomba. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kutujalia baba mzuri na mama mzuri. Lakini Bwana Yesu, unajua hali ya baba yetu. Naomba umsaidie, umjalie neema, ili sisi watoto wake tunapomkosea atuonye kwa upole na upendo, sio kutufokea fokea kwa hasira. Bwana, twakuomba. Ni maombi yaliyoniuma. Ilichukua sekunde 20 watu kuitika twakuomba tusikie. Kila mmoja alikuwa anaangalia saa. Muda umeisha. Sala ile ilinigusa mama zangu.
Ikanifundisha kumbe kufokea hakusaidii nini mtoto, kunamwogopesha. Badala yake nikakumbuka neno la Mungu, kitabu cha Mwanzo sura 3, ikanionyesha jinsi Adam na Eva alivyokosa. Mungu aliwafata kwa upole, akawaita, anamuita Adam, uko wapi? Eva, ni nini hiki umefanya? Je, unaona anaanza kuzungumza nao kwanza kabla ya adhabu. Sisi wazazi tunaanza tu makwenje pwa, bila hata kumuuliza mtoto kwa nini umevunja glasi. Pengine kaona mende yuko chini na yeye anaogopa mende. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wapendwa, leo Kristu na Baba Paroko anatusihi sana tutengeneze altare pale nyumbani, tusali, neno la Mungu likae kwa wingi. Paulo anasema kwa wingi ndani ya mioyo yenu katika hekima yote. Neno la Mungu litabariki familia zetu, litageuza maisha ya mume wako, maisha ya mke wako, maisha ya watoto. Tumsifu Yesu Kristo. Tukimaliza maombi ni sadaka. Sasa nisikilizeni, nakaribia kumaliza. Ni sadaka. Wapendwa, ibada ya kanisa la nyumbani haiwezi kukamilika bila sadaka. Tulicholeta leo kama hakikuanzia altare ya nyumbani, wewe umeleta mchango, hujatoa sadaka. Muulize jirani yako, umetoa mchango au sadaka? Kama haijaanzia nyumbani, pale altareni mnaposoma pale nyumbani, mnatoa matoleo ambayo mnayakusanya kwa siku 7, siku 6. Ya saba mnayaleta wapi? Kanisani. Nisikilizeni nawaambie, naomba kidogo hapo mnisikilize kwa makini. Shetani anaogopa mtu anayesali. Shetani anaogopa mtu anayesoma neno la Mungu. Lakini shetani anatetemeka kwa mtu anayetoa sadaka. Anaogopa sana sadaka. Sasa siku ile mnapotoa sadaka yenu, mnaiombea siku ya Jumamosi kwamba kesho tunaenda mbele ya altare ya Bwana. Kama familia, wekeni nia zenu pale, omba. Yawezekana wiki ukaomba kwa ajili ya baba au mama au mgonjwa au padri au sister au kata, au chochote kile. Unamwambia Bwana, hiki ndicho tulichopata. Kama mko 20, kama mko 5, mnagawana sawa kwa sawa, mnazileta hapa kwa maandamano. Nisikilizeni niwaambie wapendwa, nisikilize. Mama Bikira Maria alimtokea Mtakatifu Katarina mwaka fulani, siukumbuki, akamwambia, mwanangu, nataka nikuonyeshe utakatifu na utukufu wa misa, na nataka nikuonyeshe jinsi Wakristo wa Katoliki wanavyopuuzia, wasivyojali ibada ya misa takatifu. Akasema, unaona maandamano hayo yanapoingia, unaona nini? Mtakatifu Katarina aliona ule msafara wa maandamano, padri akiwa amezungukwa na umati wa askari wa malaika waliokuwa wanang'aa, na akamwambia ilitakiwa mara tu baada ya padri kuingia mlango ufanye nini? Ufungwe. Ehe, umeelewa eh? Ilitakiwa baada ya maandamano padri akishaingia, nyuma yake kuna bawaba, anafunga mlango, kwa sababu katika ile mfano wa harusi ya wanawake wapumbavu wangapi na werevu wangapi? Bwana harusi alipoingia mlango ulibaki wazi, ulifungwa. Sasa angalia Mkatoliki, misa inakuja, somo limeisha, yeye ndo kwanza anazima simu yake, ana shida. Akasema angalia walivyoingia wakati wa matoleo sasa wa kuleta sadaka zetu. Sikiliza, akaona malaika, makundi matatu ya malaika. Malaika wa kwanza walibeba mabakuli yaliyong'aa sana ya dhahabu. Bikira Maria akamwambia Katarina, unawaona hawa? Hawa wanawakilisha wale Wakatoliki waliojiandaa na walioandaa nia na sadaka zao tangu nyumbani, sadaka zilizobeba nia zao. Kisha wakafuatia kundi la pili la malaika ambao hawakubeba chochote, lakini hawakuwa na furaha. Bikira Maria anamwambia, unaona hawa ni wale Wakristo waliokuja kusali, lakini wamekuja kuhudhuria kama ilivyo kawaida, alafu hata matoleo waliotoa wala hata hayawagusa, hayajaambatana na nini, na moyo wao. Yaani wametoa tu kama ilivyo utaratibu wa kawaida.
Kisha kundi la tatu la malaika walikuwa wanalia. Akawaambia hawa ni kina nani? Hawa ni wale ambao wametoa sadaka lakini zilizo mbovu, zilizopatikana kwa rushwa, kwa wizi. Lakini hata hapa walipo mawazo yao wanawaza kazi, baba umesema, wanawaza kazi, wanawaza biashara zao, hawapo kanisani. Muulize jirani yako, katika hayo makundi matatu wewe uko kundi lipi?